Sasa kwa juma hili ni kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 26 mwezi wa Septemba, ni juma ambalo kwenye Umoja wa Mataifa tunaadhimisha juma linaloitwa Juma la Matendo, au kwa lugha ya wenyewe wanaita Global Week of Action, ukiwa chini ya Umoja wa Mataifa kwenye mambo ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Kwa hiyo mwaka huu maadhimisho ya Juma la Matendo la Maendeleo Endelevu, yani SDGs Global Week of Action, yanafanyika kwa tarehe hizo ambazo nimeshawatajia kuanzia tarehe 18 mpaka 26 Septemba 2020, sambamba na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na pamoja na kumbukizi ya miaka 5 ya ajenda ya 2030 na pia kumbukizi ya miaka 5 ya maendeleo endelevu ambayo yalipitishwa na Umoja wa Mataifa tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 2015. Maadhimisho haya yameendelea kufanyika sehemu mbalimbali za dunia na makundi ya watu tofauti, tukiwemo sisi asasi za kiraia. Kwa hapa Tanzania kuna makundi pia tofauti yameadhimisha wiki hili, na kwa sisi hapa tunaotoa tamko leo tunaongozwa na mashirika ya mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania pamoja na wanachama wake, yani Sariwon Tanzania Chapter, Tango pamoja na Action for Change, yani Tango na wanachama wake pamoja na Action for Change. Kwa tunaungana na mashirika yasiyo ya kiserikali duniani kote yanayoratibiwa na shirika la kampeni ya mwito wa dunia wa kupambana na umaskini, yani GCAP au Global Call to Action Against Poverty. Katika kuadhimisha Juma la Amani na la Matendo Duniani la Umoja wa Mataifa, vile vile kwa hapa Tanzania tunaadhimisha katika kipindi ambacho kampeni za wagombea urais, ubunge na madiwani na udiwani zimepamba moto katika kona mbalimbali za nchi yetu. Maadhimisho ya Juma la Vitendo na Amani linatutazamisha katika kuwapima wagombea wote kwa hapa Tanzania wanaowania hizo nafasi za urais, ubunge na udiwani, ni kwa namna gani watasimamia utekelezwaji wa malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, katika kulinda na kutetea amani ya nchi yetu, na pia watazingatia kwa namna gani ushirikishwaji wa makundi yote, hasa wanawake, wakiwemo wanawake wenye ulemavu, wasichana na watu wa makundi yote maalum, ili asiwepo wa kuachwa nyuma katika maendeleo ya nchi yetu katika nyanja zote za kimaendeleo. Asasi za kiraia duniani tunaadhimisha juma hili tukiwa tunatafakari juu ya sauti za jamii iliyoko pembezoni na hali za wakati huu na watu wenye makundi maalum, tukiwa tuko au wengine wametoka kwenye janga la virusi vya CORONA, yani COVID-19, na matakwa au mahitaji ya watu wa makundi maalum. Kidunia, virusi vya CORONA vimeumiza sana, hasa watu wenye uwezo mdogo kiuchumi na wenye mahitaji maalum, mfano wenye ulemavu, hasa wanawake. Kutokana na hili janga la CORONA na maadhimisho, kwa hiyo maadhimisho ya mwaka huu ya wiki la matendo la Umoja wa Mataifa, tumejikuta tunakuwa na mahitaji hasa kutoka kwenye makundi maalum, na sisi wote raia duniani tumekuwa tuna mahitaji maalum. Hitaji letu la kwanza kutokana na hili tatizo, tumejikuta tunajiangaliza kwenye swala la usawa. Na tunapojiangaliza kwenye swala la usawa, tunataka Umoja wa Mataifa na nchi za G20 kuongoza mchakato wa kimataifa utakaohakikisha kuwa kuna kuwepo na fedha za kutosha kwa Shirika la Afya Duniani na nchi wanachama wa umoja huo ili kuwekeza katika kutoa huduma ya afya kwa watu wote ili iwe bure, ikiwa ni pamoja na huduma za kijamii kwa wale wote walioathirika na janga la CORONA bila ubaguzi wa aina yoyote. Pia AZAKI kwa dunia nzima tunataka umoja huo kuhakikisha kuwa unafanya utafiti wa madeni, inafanya ufutaji wa madeni kwa madhumuni ya kupunguza mzigo wa kifedha na kuhakikisha kwamba nchi na dunia zinawekeza zaidi kwenye afya za watu na kwenye utoaji wa huduma ya afya kwa watu wote duniani. Kwa hiyo AZAKI zinataka Umoja wa Mataifa na nchi wanachama wake kwa haraka sana kutumia mbinu za kusaidia nchi zilizoathirika zaidi na kuanzisha mfuko wa dunia wa janga la virusi vya CORONA.
Na kuhakikisha kwamba kila nchi duniani inatekeleza mpango wa hifadhi ya jamii kwa wananchi wake wote. Kuhusiana na haki za kiraia, tunakumbusha serikali za nchi mbalimbali wanachama wa Umoja wa Mataifa kuzingatia maadili na haki za kiraia, hasa namna ya kushughulikia masuala ya matibabu, ushahidi wa kisayansi wa namna bora ya kuhusika na utofauti unaojitokeleza na viwango vya maambukizi katika jamii. Tunazungumzia mambo ya CORONA. Tunakumbusha serikali kwamba zuio lolote la watu kusafiri au kukusanyika linatakiwa kufuata miongozo ya haki za binadamu na viwango vya kimataifa. Tunaipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuelimisha raia wake kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya CORONA, lakini pia kwa kutofungia na shughuli kuendelea kama kawaida. Pia tunataka Umoja wa Mataifa na uhuru wa kujieleza wa watu wote wanaotaka kutoa maoni juu ya hali ya CORONA katika jamii na mazingira yao.